Ndugu msikilizaji wa channel ya Shafani Ministries, leo nataka tujifunze kuhusu siri ya kuisikia na kuielewa sauti ya Mungu. Wakristo wengi wamekuwa wakitamani kuisikia na kuielewa sauti ya Mungu, lakini bahati mbaya ni kwamba wachache sana wamefanikiwa katika jambo hili. Wakristo wengi wanatamani kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yao, lakini wengi wamekwama, hasa inapofika katika swala la kuisikia na kuielewa sauti ya Mungu. Maana huwezi kuelewa mapenzi ya Mungu ikiwa hata sauti yake hauwezi kuielewa saa anapozungumza na wewe. Unaposoma habari ya Samueli katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 7, maandiko yanatuonyesha wazi kwamba Samueli alizaliwa katika kipindi ambacho utukufu wa Mungu ulikuwa umeondoka katika taifa la Israeli. Kulikuwa na giza kubwa la kiroho katika namna ambayo hata Samueli mwenyewe alipata shida kuielewa sauti ya Mungu. Ukisoma mstari wa kwanza wa kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1, maandiko yanasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, wala hapakuwa na mafunuo dhahiri. Katika maandiko haya tunaona wazi kwamba Samueli alipitia kipindi kigumu katika namna ambayo Mungu alimsemesha, Mungu alimuita kwa sauti ya wazi zaidi ya mara mbili, lakini maandiko yanatuonyesha wazi kwamba Samueli hakupata neema ya kuelewa ikiwa ni Mungu alikuwa anazungumza naye. Na ndio maana zaidi ya mara moja alimwendea kuhani Eli, akifikiri kuhani Eli ndiye ambaye alikuwa akimuita. Sasa Wakristo wengi wanasikia sauti ya Mungu, lakini ni wachache sana ambao wanaielewa sauti ya Mungu, na hii ndiyo sababu ni Wakristo wachache ambao wanachukua hatua ya kuitii sauti ya Mungu. Lakini pia maandiko yanatuonyesha wazi kwamba pamoja na hali ngumu ya kiroho ambayo Samueli aliipitia, pamoja na wakati mgumu ambao Samueli alikutana nao wa kutokuielewa sauti ya Mungu, maandiko hayajatuficha, yametupa sababu ambayo ilimfanya Samueli apitie kipindi kigumu cha kutokuelewa sauti ya Mungu. Na sababu hii si nyingine bali ni kuadimika kwa neno la Mungu. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 7, maandiko yanasema, basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Maneno ya Mungu yanaonyesha wazi kwamba neno la Mungu lilipoadimika, sauti ya Mungu iliadimika. Na ndivyo itakavyokuwa hata sasa. Wakati ambapo neno la Mungu linaadimika mioyoni mwetu, ndio wakati ambao sauti ya Mungu inaadimika maishani mwetu. Katika nyakati za Samueli, neno la Mungu lilipoadimika, sauti ya Mungu iliadimika. Na hii inatufundisha kuwa kama kweli tunataka sauti ya Mungu isiadimike katika maisha yetu, lazima tuliweke neno la Mungu kwa wingi mioyoni mwetu. Kwa maneno mengine, kuliweka neno la Mungu kwa wingi katika mioyo yetu ni siri ya kuisikia na kuielewa sauti ya Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, maandiko yanasema, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maandiko yanasema kusikia kunatengenezwa na neno la Kristo. Kusikia sauti ya Mungu na kuielewa kunatokana na kusikia neno la Mungu kwanza. Kazi ya neno la Mungu ni kututengenezea usikivu wa kiroho wa kuisikia na kuielewa sauti ya Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 3, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Maneno haya ya Bwana Yesu yanatuonyesha kuwa kazi ya neno la Mungu ni kuyatakasa masikio yetu ya kiroho ili kutuongezea usikivu wetu wa kiroho. Narudia tena, maneno haya ya Bwana Yesu yanatuonyesha kuwa kazi ya neno la Mungu ni kuyatakasa masikio yetu ya kiroho ili kutuongezea usikivu wetu wa kiroho. Ninaamini kuanzia sasa utaipenda Biblia yako, utaisoma kila siku, na matokeo yake uwezo wako wa kuisikia na kuielewa sauti ya Mungu utaongezeka. Mungu akubariki sana na neema yake Mungu iwe pamoja nawe. Amen.